Diocese Auxiliary Bishop Peter Simon Kamomoe has warned political leaders against engaging in divisive politics that could destabilize the country. Speaking during the opening of the Wote Diocese Marian Shrine at Kalembwani Hill in Kilome constituency, Makueni County, he described the project as a milestone for the young Catholic diocese. Bishop Kamomoe also raised concern over early and dirty political campaigns, warning that rising political tensions fueled by public exchanges of insults among leaders could threaten national unity.
Viongozi wawe wanaangalia lugha yao vile wakizungumza na wananchi, kwa sababu inaweza kuleta mtafaruku kwa sababu ya zile macheche za maneno.
If you feel you are capable of abusing your friend, can you just look for a room, two of you, go there and abuse each other, but don't just wash your dirty linens in the public.
It's very sad to see them abuse each other and to see that the head of state take lead in this. I think as Kenyans, we have now to pray for the nation.
Kwa sababu tusikia maneno kama hayo ya matusi kutoka kwa viongozi, tunajiuliza tunaelekea wapi? Because these people can lead us to war now. Kwa sababu these are verbal, is a violence ya wanatupiana maneno na ni vita, ni vita. Hiyo ni vita ya maneno, ni vita ya maneno. Na kawaida ikitoka vita ya maneno inakuwa inaingia na Mungu, may God forbid. Kwa hivyo tunaomba sana, sisi tunaomba Mungu aguze roho zao.